Nataka tu Chelsea ipigwe.
After Newcastle kupigwa na Sunderland pale St James Park, wanaenda kupatana na Chelsea.
Usiseme mwenye anaenda kupatana nao. Juu huyo washaua.
Nishasema wanapatana na Chelsea.
Umeona kitu alifanyia Fulham? Si uliona kitu Wissa alifanyia Fulham?
Yeah.
Si Wissa ako. Ama Wissa anaenda. Wissa ako. Si alicheza jana, hawezi kuwa anaenda.
Wissa, by the way, come to think of it, Wissa ako.
Wissa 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 hakuitwa.
Wissa ako. Yeah.
Wissa si ni DRC Congo?
Yeah.
Hakuitwa. Alikuwa na injury.
Hii game
Amerudi. Ule the Buddha. Hii game si ni kawaida itapiga Chelsea 2-0.
Sema kijana kipara atafanya mambo yake.
Watapiga Chelsea 2-0. Nani anaweza kama Garnacho ni mkali aenda afunge Everton basi.
Umesema kama Garnacho ni mkali?
Kama ni mkali, si wanasema ni mkali ati learn from his mistake. Aenda afunge Everton.
But Palmer is back.
Aenda afunge Newcastle. Haina shida. Palmer, kwani Palmer anafunga kila siku siku hizi? Si akifunga moja moja.
Amerudi akafunga, so wana expect afunge.
One in two months. One in 2 months hii. Si kama last season. Sasa hii ni ngumu kwa Palmer. Si rahisi kama venye unafikiria. Wanafunga one in 2 months.
Wish, your biggest wish kwa hii game ya Newcastle na Chelsea ni gani? Ungetaka nini happen kwa hii game?
Nataka tu Chelsea pigwe. 2-0. Wasifunge hata bao.
Wapigwe 2-0.
Na hata wasikuwe na kona. Juu Bournemouth hawakuwa na kona, wakikuja
Lakini ni kama ni kawaida yao sasa kutopata kona.
Hawapatangi. Juu hata wakipata Hawajui kutumia.
Hawatumii. Okay.
Bwana, hii festive season, kitu inapigwa ni sherehe, sio Chelsea. Kitu inapigwa ni sherehe, sio the mighty and famous Chelsea FC. Ati early kick off ya Newcastle, hiyo early kick off, si tuna winning as early as it kicks off. Newcastle, jipange bwana. Early kick off sisi hatujui. Tuna winning as early as it kicks off. Tushapata pointi zetu bwana. Everton tuliweka chini kupiga. Cardiff tukaweka chini kupiga. Bwana Yesu ndo anazaliwa bwana. Festive season, wacheni Chelsea win na amani. Wacheni the mighty and famous Chelsea FC ipige watu na amani bwana. Saa hii kupigwa. Saa hii kupigwa bwana, labda ngeta bwana, ama itarumbeta. Hii ndio kitu inaweza pigwa saa hii bwana, lakini sio Chelsea. Newcastle, uwanja ni yenyu, jipange na gunia ya mabao. Saa hii kupigwa bwana, labda ngeta bwana.
Nasikia hapa nje watu ni kukaziana. Newcastle United uko na job moja leo. Hebu nishikie hii Chelsea. Eh? Hebu nifurahishe leo Newcastle. Mi leo nimeamua kukusupport na kila kitu. Hata jezi yako nishanunua. Unapata Newcastle United. So Newcastle United mi niko nyuma yenyu. Chapeni hii Chelsea. Eh? Kukaziana ni kukaziana. Ile inajimnekanga mkicheza na Arsenal, sasa nataka mweke hapa mkicheza na Chelsea. Newcastle United, niko nyuma yenyu.
Chelsea will get an easy game. For the first time I can see Chelsea not struggling.
Tuko na Chelsea versus Crystal Palace pale St James Park.
Yes.
Game itakuwaje?
A game itakuwa fiti. Sisi kama Chelsea hatutaki kujua kama ni early kick off, late kick off. Hiyo off yoyote sisi hatutaki kujua. Sasa hizi sisi ni wabaya. Unajua Newcastle walikuwa wanatupiga time tulikuwa hatuitwi world champions. Sasa hivi tumekuja kama tunaitwa world champions. It will be very tough for Newcastle United.
Ukiangalia vizuri fixture, World Champions na Newcastle, Newcastle wanakuanga favorites to win this fixture. Sasa na itakuwaje? Na pia tunasikia kwamba World Champions wakiona early kick off inakuanga that game inakuanga in their favor. Itakuwaje?
Sinakwambia hii game itakuwa rahisi. Siweke Chelsea kichwa pale utulie, eka na rent pate za Christmas. Yeah, so Chelsea will get an easy game. For the first time I can see Chelsea not struggling.
So umesema Yesu akizaliwa Bethlehem, mimi niweke yangu hapa Kenya.
Yeah, we ekelea beti yako vizuri pale.
Na nikikosa mahali pa kulala?
Hauwezi kosa. Ukikosa mahali ya kulala nifuate. Nifuate nitaongea na Maresca.
Which players do you expect to shine in this game?
Ah, si unajua ile inaitwa St
James
St Reece James Park. Ile ni parking ya James. James akifika pale ni huwa ni mshandaji tu. Hiyo ni uwanja yake hiyo.
So umegeuza St James Park ikakuwa St
St Reece James Park. Hiyo ni uwanja Hiyo ni parking ya James.
Parking ya James.
Hapo ndio ana park magari zake. So pale James atashanda, Sanchez kushanda. I know Sanchez will get a lot of shots. But atashanda. Yeah.
Game itaisha ngapi ngapi basi?
Chelsea will get a narrow win of 3-0.
3-0 ni narrow.
Yeah, narrow win of 3-0. It will be a narrow win of 3-0.
So umesema haitawakalia mbaya.
Haitatukalia mbaya vile itakaa mbaya but tutawin a narrow win of
Haya basi waambie mafans wenu basi kitu hapo.
Ama fans wa Chelsea watulie, zero pressure. Si sasa hatutambui ma kick off, sijui early kick off nini nini, kick off yote we leta. Hata kama ni hata hiyo Newcastle after tumecheza nao tupewe 2 minutes nini 30 minutes ama 2 hours tucheze nao tena tutawapiga. Sasa hizi masaa.
Chelsea FC, I put it to you that you cannot go to St. James Park to beat Newcastle. You cannot.
You've not done it in 4 years. What is that making you think you will do it now? See, forget that you beat Everton and Cardiff City both home and away respectively. Forget that one. And forget the fact that right now Newcastle have defensive crisis. I mean, some of their defenders are injured, and you're seeing that they are considered at least one goal in their last 9 games. Forget that one. I can tell you for a fact that they will still beat you. Forget the fact again that Newcastle are currently on the top of the Premier League table, and you, what are you fourth? Forget that one. I will tell you for a fact that Newcastle will still beat you. In 2023, Newcastle beat you 4-1. Your last 2 games against Newcastle, they still beat you 2-0 each. So what are you now saying? See, the only thing I can now say is that maybe Newcastle will concede 1 goal, and then they will score 2 goals. They might most likely concede 1 goal. Because of your midfield and your attack. But you will concede. Who do you have in your defense? Who do you want to use? I beg you. See, I mean, when they have players like Elanga, Nick, what's the Wissa? What are we saying? And then who do you have in your defense compared to? Oh, please, oh, please, oh, please. And it's so sad that my son, Estevao Willian, is not going to be available because of the minor injury he has. But I can tell you for a fact that Newcastle are going to win this game. It's going to be a very successful hate watch for me, and that's some period.
Hiyo game itakuwa rahisi sana. We will win as early as it kicks off.
Sio Chelsea.
Popo, yes.
Early kick off pale St James Park.
Yes.
Chelsea inaenda kupata Newcastle.
Yes.
Hii game itakuwaje?
Hiyo game itakuwa rahisi sana. We will win as early as it kicks off. Yes.
As early as The way it is early kick off.
it kicks off. Hiyo vile ni early kick off hivyo. Tuna win tu as early as it kicks off. Tusha win.
Na leo sijaona kama unatembea na tarumbeta. Rada ni gani?
Naipaka mafuta, nimeiweka naifunikia na blanketi ipate joto. Kesho iko na kazi mingi sana. Palmer amerudi. Yes.
Ukiangalia vizuri Newcastle wako na good squad.
Yes.
Na walipigwa previous game na Sunderland.
Yes.
Chelsea waliwin game against Everton.
Yes.
Hii game your main expectation ni gani?
Main expectation ni kupiga Newcastle. Wako na better squad. Sisi tuko na good squad. Wako na good squad, sisi tuko na better squad.
In terms of najua
pale defense pale ni noma ya Chelsea. Newcastle hakuna defense.
Defense ni noma na ni Chalobah na Fofana.
Chalobah Fofana hapo ipitwi. Ile Chalobah Fofana by the way pairing imeconcede bao moja peke yake na ni against Arsenal tukiwa 10 men.
Yes.
Yes.
Sasa wanasema Newcastle wako na ile hasira ya kupigwa na Sunderland.
Wakuwe
That they really want to win that game against Chelsea.
Yes.
Na Maresca pia amesema however much Newcastle iko chini aje, inakuanga a very strong side for Chelsea to face.
Yes.
Itakuwaje sasa?
Ukisikia amesema they are a strong, strong team, wewe sasa hiyo ni team anaenda kupiga. Lakini yenye ameenda kuanza kusema ati yeye nimejaribu kuanalyze hii team, nikaona wanafanyanga hivi. Wewe jua hapo hana idea. Lakini akienda pale kuanza kuisifu kusema vile ni hata PSG alikuwa anasifu hivyo. Akiingia anaingia kuua. Yes.
Players you expect to shine kwa hii game ni nani?
Reece James.
Reece James.
Kijana Caicedo amerejea. He must show why he is back. Cole Palmer is back. Lazima pia aonyeshane his masterclass.
Score prediction yako kwa hii game ni ngapi ngapi?
Wale watapigwa 2+ goals will be scored at the St James Park in the favor of Chelsea. Na ikiwezekana pale tunapata clean sheet. Yes, Robert Sanchez. Kijana Captain Sanchez. Captain Sanchez. Clean sheet loaded.
Newcastle, they will suffer.
Game 17 pre-match, Early kick off tuko na Newcastle United versus Chelsea.
Kabisa. Yes.
Hii game itakuwaje?
Hiyo game ni easy win for Chelsea. Though tunajua Newcastle wanajua kuhold sana. So itakuwa hard win for us. Easy win. So unaona hapo zikiingia tano.
In terms of quality.
Yes.
Chelsea wako na quality.
Yes.
Newcastle wako na quality.
Yes.
Look at the midfield.
Yes.
Tonali pale. Wako na Bruno Guimaraes.
Yes.
Angalia Chelsea pia.
Yes.
Caicedo, Enzo Fernandez.
Yes.
Attacking pia Newcastle pia wako poa.
Yes.
Chelsea pia is also good in the attacking. Defense also, Newcastle wako na very tall boys pale na very good goalkeeper right now. Ramsdale ako pale.
Yes.
Hii game na expectation yako ni players wagani watakuwa standing?
For me, Caicedo is back. We know he will try to prove himself. He's the best midfielder in the world. So
Not the best midfielder, the best defensive midfielder in the world.
Yeah, so, bado ni midfielder. Also, Cole Palmer is back after an injury for about 2 months. So tunaona hii game itakuwa na quality from Chelsea. Because unajua hata game zenye Newcastle wamekuwa kitushinda, wamekuwa kitushinda na red card. Na by now vijana wa Maresca tunajua wamerevuka, wameona game mingi zenye tuna lose red card ina. So we know Newcastle, they will suffer tomorrow. Yes, they will suffer.
They will suffer in the hands of Chelsea at their own backyard.
Yes.
Score prediction yako ni gapi kwa hiyo game?
Mi naona hapa hii game ya Newcastle versus Chelsea. Chelsea will win.
And as usual, Sanchez will come out with a clean sheet.
Hii unataka win iko ya ngapi ngapi?
Ya tatu mtungi.
Tatu mtungi.
Yeah, Chelsea wanapiga tatu. Yes.
Ni match day, ni early kick off, tumefika pale St James Park. Sisi tunaomba tu clean sheet, lakini nimeona Tosin na Badiashile wako kwa hiyo list. Hii Mungu Baba, leo tukumbuke, najua leo siku nzuri. Maadui wametuangalia hivi, badala washughulike na timu zao. Hata mimi siwezi shughulika na yetu pekee. Anyway, tupatane half time tujue kama hii team itatupea ushindi. But I feel like Chelsea tutashinda. Kwani iko nini? I feel like tutashinda. Mimi naaminia timu yangu. Mimi naaminia timu yangu. Mimi lazima nipewe watu gap. Lakini yeye Mungu Baba.
Hey, Master Vibe, Master Vibe.
Naam.
Unajua Chelsea wanacheza na Newcastle this weekend.
Chelsea ndio wako home ama Newcastle?
Ni Newcastle wako home St James Park.
Newcastle wako home.
Yes.
Chelsea ndio wako home. Hakuna Newcastle pale, home yao ni home yetu. Si walikuwa wanatupiganga wakati hatuitwi World Champions? Sasa hii tunaitwa World Champions. Sisi si watu wa vitisho baridi. Ati Newcastle ilipigwa na Sunderland. Ndio tufanye? Ndio to do what? Sisi si Sunderland. Sisi ni Chelsea. We are the world champions. Hatuendi kujoke. Hiyo uwanja yao si ni uwanja yetu? Si ni St James Park? Si ni uwanja ya James? Sisi hatutaki kujua, acha kunisumbua bana.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati. Yaani Mungu Baba, tumelala kukuomba. Our gaffer Enzo Maresca asitoke hii timu yetu Chelsea World Champions. Na umesikia maombi yetu. Yaani huyo maadui walikuwa wanatamani sana Enzo Maresca aseme yeye anaenda Man City, lakini yeye ameamua anakaa Chelsea for the next 4 years. Yaani hiyo ni miaka 4 tu tunainua vikombe. Si tutachoka sana Mungu Baba. Mungu Baba, tunakushukuru sana. Umeamua huyu Enzo Maresca asitoke hii timu yetu. Lakini najua Enzo Maresca amekasirika sasa. Hata hii timu yetu Chelsea tunajua wachezaji wamekasirika kwa sababu maadui walikuwa wanatamani sana tuletewe ati sijui akina Erik ten Hag. Watu hawajui kuinua vikombe ni kusema nini, lakini Enzo Maresca ameamua ana stick na timu yetu. Na kesho Newcastle, nyinyi ndio tunaanza na nyinyi, nyinyi ndio tunaanza kuwafunza adabu, mwambi mwetu watume kwa maadui wetu wajue Chelsea si ya kucheza nayo. Na Enzo Maresca ako hapa kukaa for the next 4 years before I decide kukaa miaka hiyo ingine ine.
Nimetembea sijamuona gafa mnoma, gafa mnoma kuliko Maresca. Enzo Maresca amesema I'm here to stay. Manchester City, enda chukua Ten Hag, enda chukua Amorim, enda chukua makocha wenye hajui ball. Huyu mwenye anajua ball amesema I'm here to stay. Hata next season Maresca amesema the mighty and famous Chelsea FC angoki angoki. Maadui walikuwa wanaanza kufurahi ati kocha wa kubeba vikombe, kocha wa mawin, ati anatoka Chelsea, aende wapi? Aende wapi? Enzo Maresca, asante sana. The best news. The best news nime receive today ni kwamba Maresca amesema I'm here to stay. I'm here to stay. Ati nimetembea sijamuona gafa mnoma, gafa mnoma kuliko Maresca. Hey! Hey! Mpaka 2029 vikombe tu, vikombe tu. Gafa ni Maresca bwana.
Yaani Manchester City mliamua kila coach lazima akuwe ananyoa uparo. Sasa umeamua ati Pep Guardiola akitoka mnataka kunyemelea Enzo Maresca. Yaani sisi kama World Champions Chelsea tujichukulie coach Enzo Maresca kutoka Championship, tujioshe, ashinde FIFA Club World Cup, ashinde Conference League. Sasa mnamnyemelea kuja hapo ati mchukue. Sisi kama World Champions hatutakubali hiyo kitu. Hatutakubali hata kidogo. Yaani Enzo Maresca anashinda tu ka award kidogo hivi, manager of the month ya EPL. Mshaanza kumnyemelea? Hapana. Sisi kama Chelsea we are furious na tumekasirika sana na Man City. Hii tabia yenyu ya kuchukuanga watu wetu wenye wana perform vizuri tumeikataa kabisa. Mkachukua Kovacic, mkachukua KDB, sasa mnataka kuchukua hadi coach. Kwani mnatakanga tumalize hii Chelsea? Lakini Chelsea haiwezi isha, haiwezi isha. Hii ni timu kubwa sana, kuimaliza lazima labda mkuje na bulldozer, labda mkuje na bulldozer bana.